Sharti langu kabla sijakupa msaada huo, lazima unionyeshe vipimo vinne. Kipimo cha shilingi 1000, nafikiri sidhani kama kuna mtu atashindwa kununua kipimo 1000, wanauza kwenye pharmacy. Kipimo cha 5000, kati ya hawa sidhani kama kuna mmoja anashindwa kununua kipimo hicho. Unigold ziko mbili, kuna Unigold kila kitu kivyake na Unigold iliyokamilika. Uwezo wako sasa kama utachukua Unigold iliyokamilika au ile feki ni wewe, na aina nyingine ya kampuni, kampuni nne, kwa sababu kampuni za VVU zipo. Ningependa tuwe na kampuni nne. Kampuni za vipimo, inayotengeneza vipimo, kwa mtazamo wangu au kwa uwezo wangu wa kuchungulia vipimo, kampuni ziko takriban 10, ziko 22 aina ya kampuni. Angalau kwa kiwango kidogo tupate kampuni nne. Huu ni msaada wangu, ni sadaka yangu kwa watu hawa watano ambao wamenivumilia na walikuwa na imani na mimi. Kila wakati wananiambia, Msigwa bwana, mimi bado. Nitawapa zawadi hiyo, afu baada ya hiyo nitawapa namna gani wao tena na VVU watakuwa bye bye. Lakini wengine watajitokeza watano. Lakini kama hujajitokeza, niambie kabisa, Msigwa, mimi niko tayari na vipimo hii. Dawa nitakupa bure. Lakini nataka kumuonesha huyu Zezeta profesa kuwa kuna watu Mungu kawapa kipaji cha kutafakari mambo, na usitumie nguvu kutaka kuiba taaluma ya mtu. Umesoma mpaka umekuwa profesa, umekuwa mwalimu wa sayansi, umeshindwa kuvumbua dawa, umeshindwa kuwasaidia watu. Sasa unatumia nguvu za kutaka kuwaibia watu taaluma zao. Sasa nataka nikuoneshe kama hata ungeiba hiyo, kumbe kuna tunda ukilitumia ule mstari unakuwa haupo. Na tunda wanalima wa kweli hawa, wanalima sana hilo tunda. Kwa nitatoa kama sadaka yangu hiyo. Lakini kabla hujanitafuta, mimi nitawapigia simu hawa watu. Bahati nzuri wengine nao namba zao, wengine sina. Siku ya Alhamisi au Ijumaa, Mungu akitufikisha, ili Jumamosi nikutane nao niwape bure bila kuchangia chochote. Alafu after wiki tutakutana nao, tutaweka vipimo hadharani na nitawaonesha namna gani hawatorudi katika hilo. Na kama utulivu utakuwepo wa kutosha, nitafanya ziara ya mikoa takriban 4 au 5 kwa kukaa siku angalau mbili mbili, tatu tatu. Lengo langu ni kutoa msaada kwa 99% kwa watu wenye kipato cha chini kabisa, kuwaweka salama kwa muda mfupi kwa kutumia vitamin C. Kwa hiyo safari hiyo itakuwa ni safari nzuri sana kwa watu wanaoishi na VVU. Na huenda nikawa na mazungumzo na wanahabari kuonesha namna gani kama Watanzania tunaweza kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine na kila kitu kikawa salama na gharama zikapungua, na kama tutaacha ubinafsi na choyo tunaweza tukasimama imara kwenye matatizo makubwa yanayotukabili hasa sisi wenye kipato cha chini.